Kizazi cha Waafrika waliozaliwa mbali na ardhi ya Afrika kilijikuta katika changamoto nyingi, na moja kati changamoto hizo ni ubaguzi wa rangi. Ila kwa kila changamoto lazima patikane shujaa wa kutetea haki za watu wake. Mmoja kati ya mashujaa hao ni Martin Luther King Jr, na hii ndio historia yake. Martin Luther King Jr alizaliwa tarehe 15 Januari ya mwaka 1929 huko Atlanta, Georgia, nchini Marekani, akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya mchungaji wa kanisa la Baptisti, Mchungaji Martin Luther King Sr, na mama yake aliitwa Alberta Williams King aliyekuwa ni mwalimu. Dada yake mkubwa aliitwa Christine na mdogo wake aliitwa Alfred Daniel Williams. Mtu huyu alikulia katika eneo lililoitwa Sweet Auburn katika jiji hilo la Atlanta, ambalo kwa wakati huo lilikuwa ni makazi ya baadhi ya Wamarekani weusi wenye mafanikio na maarufu zaidi nchini Marekani. Martin Luther King Jr alikuwa ni mtoto mwenye akili sana na alisoma katika shule za umma ambapo kwa wakati huo Waafrika walisoma shule tofauti na raia wengine, na akiwa na umri wa miaka 15 alifaulu kwenda katika chuo cha Morehouse College, chuo kikuu cha baba yake na babu yake kwa upande wa mama, ambapo alisomea tiba na sheria. Martin Luther King Jr hakuwa amepanga kuiga nyayo za baba yake kwa kujiunga na huduma ya uchungaji, lakini alibadili mawazo kutokana na ushawishi wa mtu aliyeitwa Dr. Benjamin Mays, ambaye huyu alikuwa ni mwanatheolojia mzuri na mtetezi wa haki za usawa wa rangi. Baada ya kuhitimu mwaka 1948, King alienda kusoma shule ya seminari huko Pennsylvania, ambapo alipata shahada ya ufundishaji wa kibibilia. Bwana King alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili na juhudi sana, na hivyo kumfanya kuchaguliwa kuwa rais wa darasa lao, darasa ambalo wanafunzi wengi walikuwa ni wanafunzi weupe, yaani wazungu. Baada ya hapo, King alijiandikisha katika programu ya uzamili katika chuo kikuu cha Boston, akimaliza masomo yake mwaka wa 1953 na kupata shahada ya udaktari katika theolojia. Akiwa Boston alikutana na mwanadada mmoja anayejulikana kama Coretta Scott, binti mmoja mwimbaji kutoka Alabama ambaye alikuwa anasomea katika chuo kikuu cha New England ambacho kilikuwa ni chuo kinachofundisha masuala ya muziki. Huyu ndo binti ambaye Martin Luther King walipendana na baadaye wakafunga ndoa mwaka wa 1953, lakini baadaye wakaamua kwenda kuishi katika mji wa Montgomery, Alabama. Na huku ndipo ambapo Martin Luther King anakwenda kuwa mchungaji wa kanisa la Baptist la Dexter Avenue. Martin pamoja na mke wake Coretta wanafanikiwa kupata watoto wanne: Yolanda, Dennis King, Martin Luther King watatu, Dexter Scott King na Bernice Albertine King. Katika mji huo wa Montgomery kuliendelea bado na tamaduni za ubaguzi wa rangi, ambapo watu weusi walikuwa wakinyanyasika sana hata pale wakipanda katika mabasi ya umma. Katika mabasi hayo, mwenye haki ya kukaa katika siti alikuwa ni mtu mweupe. Kwa hiyo Waafrika au watu weusi walitakiwa kwenda kukaa katika siti za nyuma za mabasi hayo au walitakiwa kusimama tu. Jambo hilo lilikuwa likiwakera sana watu weusi. Na ndipo Disemba 1 mwaka 1955 mama mmoja anayefahamika kwa jina la Rosa Parks alimgomea mtu mweupe au mzungu kumpisha katika siti ambayo yeye alikuwa amewahi. Mwanamama huyu alikuwa ni mwanaharakati na alikuwa ametoka katika chama kinachotetea haki za watu weusi katika nchi ya Marekani. Kitendo cha kumgomea kumpisha mzungu kilimletea matatizo, kwani dereva wa basi hilo alimwitia polisi na kisha mwanamama huyu Rosa Parks akakamatwa. Na hapo ndipo maandamano ya watu weusi katika mji huo wa Montgomery yalitokea, na maandamano hayo Yalidumu kwa zaidi ya siku 381 na Martin Luther King ndiye aliyechaguliwa kuyaongoza maandamano hayo na aliyekuwa ndiye msemaji mkuu. Kulikuwa na kundi kubwa la watu ambao walikuwa hawapendi watu weusi wawe huru katika nchi hiyo ya Marekani. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema watu hawa walikuwa ni wabaguzi wa rangi. Kwa mara kadhaa maisha ya Martin Luther King yalikuwa hatarini, kwa kuwa kundi hilo la watu lilijaribu kumuua Martin Luther King kwa kurusha bomu la moto katika nyumba yake, lakini kwa bahati nzuri hawakufanikiwa kumuua. Majaribio ya kumuua Martin Luther King Jr yaliendelea, ambapo mnamo Septemba 20 mwaka 1958 Martin Luther King akiwa katika maktaba moja, mama mmoja anayefahamika kwa jina la Izora Wali Kali alimfuata Martin na kumuuliza, "Je, wewe ndiye Martin Luther King Jr.?" Alipojibu ndio ni mimi, basi mwanamama yule alimchoma kifuani Martin Luther King Jr kwa kutumia kisu. Lakini kwa bahati nzuri Martin Luther King alipona tena, ingawa alipata majeraha sana. Mwaka 1960 King na familia yake walihama tena kwenda mji wa Atlanta, mji wake wa asili, ambapo walijiunga na baba yake kama mchungaji msaidizi katika kanisa la Ebenezer Baptist Church. Lakini kazi hiyo ya uchungaji haikumzuia Bwana Martin Luther King kufanya harakati zake za kudai haki kwa watu weusi. Bwana Martin aliandaa mikutano kadhaa ili kuwaelimisha watu na kuhutubia watu waelewa haki zao, na matokeo ya mikutano hiyo ilikuwa ni maandamano. Tarehe 28 Agosti mwaka 1963 kulikuwa na maandamano ambayo yalihudhuriwa na watu takribani 200,000 hadi 300,000. Tukio hilo lilichukuliwa kama alama muhimu katika historia ya kudai haki na usawa katika nchi hiyo ya Marekani. Na tukio hilo ndio lilichangia kupitishwa kwa sheria za haki za kiraia ya mwaka 1964. Moja kati ya kitu kigumu kukisahau kutoka kwa Martin Luther King ni ile hotuba yake ya I Have a Dream ambayo alitoa katika jiji la Washington, ambapo aligongelea msumari na kusisitiza kwamba watu wote wameumbwa sawa. Hotuba hii inaaminika kuwa alitabiri kuja kwa rais wa kwanza mweusi katika taifa hilo la Marekani, Mheshimiwa Barack Obama. Usiku wa tarehe 4 Aprili mwaka 1964, Martin Luther King Jr aliuawa kwa kupigwa risasi, ambapo alikuwa amesimama kwenye varanda moja la motel huko Memphis, ambako alikuwa amesafiri kwenda kusaidia mgomo wa wafanyakazi wa kusafisha mazingira. Je, ni nani aliyemuua Martin Luther King Jr.? Mtu huyu anaitwa James Earl Ray, mtu ambaye inaaminika alikuwa ni mbaguzi wa rangi. Baada ya kukiri kosa lake, mtu huyo alifungwa miaka 99 jela na baadaye mwaka 1998 akafariki. Ni wazi kwamba Martin Luther King Jr aliuawa, lakini mawazo yake hayakufa na mchango wake unakumbukwa mpaka leo. Watu weusi wamefanikiwa kupata vyeo vikubwa katika serikali ya nchi ya Marekani. Mmojawapo ni Barack Obama. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali subscribe chaneli hii ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa simulizi na hadithi nzuri. Asante.